Leo kiongozi wa Mtepeni Mheshimiwa Brown Safari Kahindi akiambatana na mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ardhi Kilifi South Bwana Humphrey Rimba waliweza kuzuia ujenzi unaoendelea maeneo ya Kikambala Kijipwa sub location. Ujenzi huu ambao uko kinyume na sheria unaosemekana kuendelezwa na bwenyenye mmoja almaarufu kama Jamal.
Kajengo aliniulizia ploti tatu.
Yes.
Baadaye nikanunua kwa mtu mwingine ploti moja.
Huyo mtu mwingine ni nani?
Nani? Na huku chini niko na ploti moja nyingine.
Huyo mtu mwingine ni nani?
Huyo mtu mwingine, ngoja MCA, unajua hapa sasa yale yanayofanyika, you are interrogating me ki nini?
It's good. It's good to know exactly.
Mimi ndio ninavyosema. Unajua mimi sasa hapa najieleza
Naomba niseme kitu kimoja.
kulingana na mimi na kulingana na ile search nilifanya, kule niliuziwa na kina Kajengo na pale nikauziwa na bwana mmoja anaitwa nani yule alikuwa na blue nini restaurant ile, alikuwa anaitwa nani? Unajua ni miaka, japokuwa documents niko nazo, aitwa nani? Nimemsahau jina.
History ya shamba inakuwa very much valued, kwa sababu hapa Mtepeni kumekuwa na hiyo shida ya watu wanakuja, na kwa sababu yule mtu pale amekaa muda mrefu, historia yake ni kwake, lakini kwa sababu kuna ule upungufu, mambo yanaenda akigeuka, mtu anapakosa, na hii hali imekuwa ikiendelea. Hatusemi pengine ulifanya hivyo. Katika history vile alivyozungumza Bwana Wanyefte na inaoana na wewe, ulipatiwa ploti tatu, umesema kabisa, lakini baada ya ile historia nyingine ambayo ulikuwa unizungumzia sikuielewa.
Okay.
Unasema kwamba hapana, nilienda kwa search Kilifi, baada ya kule kwa search Kilifi nikaona kwamba ploti sijui na mwenyewe tena, baada ya kufuatafuata nasema mnanifuatafuata sana, lakini sasa hapa nafikiri sijui ina shida gani. Baadaye ukamzungumza sijui Blue Sky Hotel sijui nani ambayo umezungumza hiyo hiyo kitu haieleweki.
Ujenzi huu ulikuwa ukiendelea katika sehemu iliyotengwa kwa ujenzi wa Polytechnic. Subchief wa eneo hilo Bwana Jeremiah Morome akishirikiana na wananchi wa eneo hilo waliweza kumfikishia ujumbe kiongozi wa wadi, hatimaye alifika na kuzuia ujenzi huo unaokiuka sheria. Akiongea na wananchi wa Kikambala, kiongozi wa wadi alisema hatoruhusu mabwenyenye kukandamiza jamii kiholela. Brown ameahidi kusimama imara usiku na mchana kulinda rasilimali ya mwana Mtepeni.
Mashamba mengi yanaganywa, mashamba mengi sijaenda hata mahali popote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi nasikia uchungu ikiwa kitu kama hicho kinafanyika, kwa sababu kwa nini ule ambao si chako, eh?
Yeah.